Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kwa majina naitwa Mzee wa Rupo. Angalia Sanga TV, endelea kusubscribe ndani ya Sanga TV. Mimi naangalia Sanga TV, endelea kunicheki mimi nikiwa ndani ya Sanga TV.
Yes, mambo vipi mwanafamilia na mdau wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka 2023. Karibu sana tuweze kukujuza, kukuangazia pamoja na kukuhabarisha yale yote ambayo yameweza kupewa kipaumbele pamoja na kukolezwa kwa wino mkubwa kunako kurasa za magazeti siku hii ya leo. Na nikukumbushe wewe ambaye ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kusapoti hiki chombo cha habari cha Sanga TV kupiga hatua, lakini pia kuendelea kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza hilo neno subscribe. Lakini pia shukrani nyingi sana zikufikia wewe ambaye umekwisha kutupa support yako ukabonyeza neno subscribe na ukabonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa. Na mezani kwangu leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, lipo gazeti la Habari Leo, gazeti la Mwanahabari, gazeti la Uhuru kweli daima, gazeti la Majira, gazeti la Raia Mwema, gazeti la Spoti Uelekeo, gazeti la Jamvi la Habari, pasipo kusahau gazeti la Raia Mwema pamoja na gazeti la Spoti Extra. Na moja kwa moja tuanze urukuzi huu wa leo kwa kuweza kuliangazia na kuzitazama habari kunako gazeti la Mwanaspoti, gazeti pendwa la habari za michezo na burudani kutokea hapa nyumbani Tanzania, wao wakikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Je, una kiu ya michezo na burudani? Twende pamoja katika gazeti hili la Mwanaspoti tuweze kukata kiu zetu za michezo na burudani. Na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanaspoti kunako siku hii leo, siku ya Jumanne ya tarehe 15 mwaka 2023. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanaspoti, kuna habari picha hapa ikimuonesha kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Robertinho Vieira pamoja na kocha mkuu wa kikosi cha Young Africa, namzungumzia Gamondi, na habari hii inasema Robertinho amtisha Gamondi, Robertinho amtisha Gamondi, ndoo zote ni zetu katika msimu huu wa mwaka 2023-24, huku Mhispania aficha faili la Salm. Katika ukurasa 7 na ukurasa wa 9 ndiko ambako mwendelezo wa habari hii unaipata kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaonyesha mechi tatu za Simba Sport Club ambako ataanza na Mtibwa Sugar, Dodoma Jiji, mwisho siku anakuja kucheza na Coastal Union. Katika ukurasa 22 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika soka la Gamondi la hakuna mabosi Yanga, soka la Gamondi la hakuna mabosi Yanga, moja aeleza hofu ya Simba, moja aeleza hofu ya Simba. Katika ukurasa 22 wa gazeti hili la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na Dar es Salaam Yanga Afrika katika mechi tatu za kwanza ataanza kucheza na KMC akija na JKT Tanzania pamoja na Namungo FC katika ukurasa 23 wa gazeti hili na ukurasa wa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaonyesha ligi kuu Tanzania bara leo kuanza, Dodoma Jiji kushuka dimbani kuweza kupiga na Coastal Union majira ya saa 3 kamili za usiku ndiko ambako mchezo huu utaenda kuchezwa. Ukurasa 22 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwanaspoti linaandika Akaminko atoa vitisho ligi ikianza. Akaminko atoa vitisho ligi ikianza. Tunajua Akaminko ni mchezaji wa timu ya Azam FC. Vitisho gani? Twende katika gazeti hili la Mwanaspoti ndiko ambako tunapata taarifa hii kiundani zaidi. Mashabiki United pressure kisa Bruno, mashabiki wa Man United pressure kisa Bruno. Na jukwani mambo fresh, Simba na Yanga zaanza kupeana vitisho katika ukurasa 6 gazeti hili Ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nani kile kagando gazeti la Mwanaspoti mkononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Simba na Yanga. Namuona Djigui Diarra, lakini pia kwa mbali namuona Jean Othos Baleke, na habari hii inasema Yanga yamfungua macho Robertinho, Yanga yamfungua macho Robertinho. Brazil huyo asema haikuwa kazi rahisi kuweza kubeba ngao ya jamii, huku Mwamnyeto akilia na mwamuzi. Katika ukurasa 7 gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Tambo za utawala ligi kuu Tanzania bara ikimrindima leo hii, huku Neymar akubali kusajiliwa Saudi Arabia. Katika ukurasa 7 gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nani kileka kando gazeti la Nipashe mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapo ikimuonesha Al Salim ambaye ni goalkeeper nambari 2 wa kikosi, kama sio nambari 3 wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na habari hii inasema Salim ataja sababu za kuokoa penalti tatu za Yanga Afrika. Salim ataja sababu za kuweza kuokoa penalti tatu za Dar es Salaam Yanga Afrika, huku Alikiba njia panda kuhusu Abdukiba kwenda Wasafi Festival. Alikiba njia panda kuhusu Abdukiba kwenda Wasafi Festival. Katika ukurasa 6 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Moses Phiri afunguka kuhusu penalti aliyokosa kwenye ngao ya jamii. Moses Phiri afunguka kuhusu penalti ambayo ameweza kukosa katika ngao ya jamii. Kurasa 23 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanahabari, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga sauti ya wanyonge, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Wamachinga kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapo ikimuonesha wachezaji wa timu ya kikosi cha Singida Fountain Gate, lakini pia Mtibwa Sugar, na habari hii inasema Mtibwa Sugar na Kitayosce bado hajazifanya usajili ligi kuu. Mtibwa Sugar na Kitayosce bado hajaweza kufanya usajili katika ligi kuu Tanzania bara. Kurasa 22 kurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Pacome Hafizi Konkoni waanza kazi rasmi Yanga. Pacome Hafizi Konkoni waanza kazi rasmi kunako kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, na huko Preti Kindi aacha video mpya ya Alpha na Omega katika ukurasa 7 gazeti la Machinga sauti ya nyonge ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mikono yangu inaiachia gazeti la Machinga na naliangazia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Simba Sport Club pamoja na Dar es Salaam Young Africa. Kwa mbali namuona Onana, lakini pia namuona Fabrice Ngoma pamoja na Clement Mzize, pasipo kumsahau Mohamed Hussein Zimbwe Jiyara. Na habari hii inasema ligi kuu Tanzania bara kuanza kutimua leo vumbi kunako viwanja mbalimbali, huku Simba na Yanga hakuna kulala. Kurasa 23 wa gazeti la Majira, gazeti hilo la kila siku, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Majira linaandika mambo mengi yataenda kutokea katika msimu mpya mwaka 2023-24 kunako ligi kuu Tanzania bara, huku timu kuanza kutimua vumbi leo hii katika viwanja mbalimbali. Kurasa 6 ndiko ambako tunapata taarifa hizi kiundani zaidi. Mikononi yangu inaiachia na kuweza kulitupilia mbali gazeti la Majira na kuliangazia gazeti la Tanzania Leo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Tanzania Leo kunako siku hii leo, na habari kubwa hapo inamuonesha Lusajo, na habari hii inasema ni kivumbi ligi kuu Tanzania bara, ni kivumbi ligi kuu Tanzania bara leo hii kuweza kuanza kutimua vumbi, timu sita kuoneshana viwango vyao katika msimu wa mwaka 2023-24. Je, uliweza kumisi Mpira katika viwanja mbalimbali. Basi leo moja kwa moja Ligi Kuu Tanzania Bara inarejea kuweza kuhakikisha kwamba viwanja mbalimbali hapa nyumbani Tanzania vinaanza kutimua vumbi. Neymar atua Al Hilal, Neymar atua Al Hilal. Ukurasa 23 wa gazeti hili la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Chelsea ya mng'oa Theodore Brighton, huku Boko ataka kipa Salm kukaza buti na Zahera kumpa unahodha ajibu. Katika ukurasa 7 gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mikono yangu haipo tayari kuweza kulishika tena gazeti la Tanzania Leo, naliangazia gazeti la Habari Leo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo. Kuna habari picha hapa ambayo inaonyesha baadhi ya wachezaji wa timu ya wanawake hii, na habari hii inasema mbio za ubingwa bara zaanza leo, mbio za ubingwa Tanzania bara zinaanza leo. Habari hii imeweza kuandikwa kunako ukurasa 7 wa gazeti hili la Tanzania Leo. Habari kubwa nyingine ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili la Habari Leo kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ambayo imeweza kupewa kipaumbele na habari hii inasema Robertino afurahia taji la kwanza. Robertino aweza kufurahia taji la kwanza, huku makocha Yanga ilikuwa bora zaidi, makocha afunguka. Yanga Sport Club ilikuwa bora zaidi katika mchezo wa fainali ya Ngao ya Jamii ambao uliweza kufanyika pale mkoani Tanga katika dimba la Mkwakwani, Simba na Yanga, huku ikionyesha Yanga ilikuwa bora kuliko Simba. Katika ukurasa 6 wa gazeti hilo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Neymar tua Al Hilal kwa bilioni 243, huku Gor Mahia yatua ngao ya hisani. Ukurasa 22 wa gazeti la Habari Leo, katika ukurasa mwisho ambako huwa zikiandikwa na kuweza kuripotiwa habari za michezo na burudani, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti hili la Habari Leo kunako siku hii ya leo, sasa tuweze kuziangazia habari zingine kunako gazeti hili la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwananchi, kuna habari picha hapa ikionyesha baadhi ya wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na habari hii inasema Slaa Mwabukusi bado giza totoro ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Slaa Mwabukusi bado giza totoro ndani ya Chadema. Yumo pia Mdude Nyangasi. Jeshi la polisi laendelea kuweza kuwashikilia da Mbeya, mchakato wa kuwafikisha katika mahakama ukiendelea. Mawakili wao wadai wamehojiwa na kuweza kutuhumiwa uhaini, wadau waeleza. Katika ukurasa 7 gazeti hili la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwananchi linaandika mgomo wa daladala bado moto Arusha, mgomo wa daladala bado moto Arusha, kisa bajaji daladala za goma huko Arusha. Chadema wataka kujipima Mbarali, Chadema wataka kujipima Mbarali katika uchaguzi mdogo huko jijini Mbeya. Kayumba alivyobeba taswira shule za umma, Kayumba alivyobeba taswira katika shule za umma. Kurasa 9 kurasa 22 wa gazeti hili la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kesi ya mjane wa bilionea Msuya ya kwama tena, kesi ya bilionea mjane huyu Msuya ya kwama tena, huku uwezeshaji sababu za wanawake kuweza kukimbilia mikopo ya kausha damu na mikopo umiza. Katika ukurasa 7 ndiko ambako unaupata undani wa taarifa hii. Kwa nini sasa wanawake wengi wanakimbilia hii mikopo ambayo inaonekana kuwa na masharti mengi, lakini ni mikopo ya kausha damu. Na tukiachana na gazeti la Mwananchi, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa tofauti tofauti zikimuonesha baadhi ya watendaji katika bandari ya Dar es Salaam, na habari hii inasema wakili Dr. Slaa yuko polisi tuhuma za uhaini, huku kina Mwambosi watinga mahakamani na rufani kesi ya bandari. Habari hii inaendelea katika ukurasa pili wa gazeti la Nipashe Mwanga Jamii. Gazeti la Nipashe Mwanga Jamii linaandika aliyedaiwa kuzikwa mwaka 2018 aibuka funguka yaliyokuwa. Aliyedaiwa kuweza kuzikwa mwaka 2018 aibuka afunguka.
Alivyokuwa. Habari hii inaendelea katika ukurasa wa 3. Ni habari ya kuweza kushangaza kidogo. Mtu aliweza kuzikwa 2018, lakini sasa hivi 2023 mwamba ameweza kuibuka na kuweza kufunguka wapi alikokuwa, ni kitu kipi ambacho kiliweza kumsibu. Kamata gazeti hili la Nipashe katika ukurasa 7 ndiko ambako taarifa hii inaoipata kiundani zaidi. Msuya, nusu ya madaktari kuferi, serikali yaunda kamati kuweza kuchunguza. Yanga ya mfunga macho Robertino katika ukurasa 24 wa gazeti la Nipashe Mwanga Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe linaandika usafirishaji wa sampuli za biolojia waipa TPC bilioni 2 mwaka mmoja. Shirika la Posta Tanzania TPC limesema lilisafirisha zaidi ya sampuli 70,000 zikiwamo. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Shule za sekondari da kuwa za bweni. Shule za sekondari Dar es Salaam sasa kuwa za bweni. Vijana wengi hawana elimu kujikinga na VVU. Je, wewe ni miongoni? Kamata gazeti hili la Nipashe katika ukurasa 7. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Maji Kilimanjaro yashinda cheti cha ubora Super Brand katika ukurasa 6 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mikono yangu haipo tayari tena kuweza kuziangazia habari kunako gazeti la Nipashe. Sasa naamua kuziangazia habari kunako gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa pamoja na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia kuna habari picha tofauti tofauti zikionyesha yupo Waziri Ummy Mwalimu, na habari hii kubwa ambayo imeweza kuandikwa katika gazeti hili inasema Rais Samia asema hakuna nchi inayouzwa. Rais Samia afunguka na kuweza kuweka wazi hakuna nchi ambayo inayoweza kuuzwa. Na shirika la Posta la kusanya faida ya shilingi bilioni 33.7. Posta mstaafu mkuu Mars Daniel Mboda amtaja Rais Samia kwa kuweza kulipa hadhi shirika hilo, huku wajivunia utoaji huduma bora za usafirishaji wa vifurushi, wasema mipango waliokuwa nayo itazidi kuimarisha. Katika kurasa 7, kurasa 8 na kurasa 9 ndiko ambako taarifa hizi zimeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanahabari linaandika Majaliwa ahamasisha uuzwaji wa korosho zilizobanguliwa, huku Waziri Ummy aunda tume ya uchunguzi mtihani wa madaktari. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Mwanahabari, gazeti bora la kila siku, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikiachana na gazeti la Mwanahabari mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga sauti ya Nyonga, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Machinga kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na habari hii inasema Rais Samia, hakuna nchi ambayo inauzwa wala kugawanywa. Rais Samia funguka, hakuna nchi ambayo inauzwa wala kugawanya. Akutana na wanasheria na kuweza kuwaeleza lengo la serikali ni kuona ustawi wa taifa jipya. Akutana na wanasheria na kuweza kueleza lengo la serikali kuweza kuona ustawi wa taifa jipya. Katika ukurasa pili wa gazeti la Machinga sauti ya Nyonge ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mama Kambo awaonyeshwa sumu watoto. Mama Kambo awanywesha sumu watoto. Habari hii ya kusikitisha imeweza kuandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Machinga. Kwa nini uwe na roho mbaya hizi mpaka aweze kuwanywesha sumu watoto wadogo ambao hawana hatia? Wafuasi wa Chadema waikataka sera za uchochezi. Wafuasi wa Chadema waikataa kwa sera za uchochezi. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Machinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Majaliwa tunze korosho zilizobanguriwa. Majaliwa funguka, tuweze kuuza korosho ambazo zimeweza kubanguriwa. Ukurasa wa 4 wa gazeti la Machinga sauti ya Nyonge ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa Kiundani zaidi. Gazeti la Machinga linaandika shirika la Posta lapata faida ya shilingi bilioni 33.7. Habari hii ipo katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Machinga sauti ya wanyonge, na mikono yangu haipo tayari tena kuweza kuliangazia gazeti hili la Machinga sauti ya wanyonge. Sasa naamua kuliangazia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la gazeti la Majira kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa, na habari hii inasema maandalizi ya kupandikiza mimba NNH yaridhisha bodi, huku Rais Samia ajitosa kilio cha madaktari. Waziri aunda kamati ya kuweza kufuatilia malalamiko yaliyokuwa katika mafunzo ya vitendo ya kufuatilia matokeo mabaya. Katika ukurasa wa 4 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Waziri Mkuu, tuuze korosho ambazo zimeweza kubanguliwa ili tuweze kupata faida, lakini pia kukipa thamani kile kitu ambacho tumeweza kukizalisha. TPC yaani kama mafanikio ya mapato yake yameweza kuongezeka, huku Mwigulu atetea na makamu wa rais wa Huawei. Mwigulu ateta na makamu wa rais wa Huawei, huku habari za biashara, benki ya NMB yatunukiwa kuwa super brand. Katika ukurasa 8 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Waliosalia Ngorongoro waomba Rais Samia wahame kwa hiari. Katika ukurasa wa 4 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Naja yashtaki rais aliyeondolewa madarakani kwa kuweza kuhaini mkubwa. Katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Majira, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili la Habari Leo kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na habari hii inasema Rais Samia, kasi ya uwezeshaji wananchi yaongezeka, wajasiriamali 8.6 wakopeshwa trilioni 6, huku kampuni 2010 za wazao wa miradi ya kimkakati za ajiri 145,245 watu ambao wameweza kupewa ajira. Katika ukurasa wa pili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nape atangaza mikakati ya kuweza kusimamia ubunifu, huku Majaliwa serikali haitaki mzaha. Majaliwa afunguka kwamba serikali haitaki mzaha, na Posta yavuna bilioni 34 mwaka mmoja. Katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Uwezeshaji wa na uigizaji uwezekaji ndani waingiza trilioni 2 miezi mitatu, huku TPA yaipa ofa Uganda kuweza kuhifadhi mizigo siku 30. Katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wizara ya hadharisha kutumika utapeli viwanja. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Habari Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Tanzania Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Leo kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inasema shilingi bilioni 207 za Samia zaweka rekodi. Shilingi bilioni 207 za Samia zaweka rekodi. Neema inakuja madaraja ya kwa walimu. Kairuki Msonde wafunguka mazito. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kupewa kichwa ambacho kinasema Rais wa vitendo, shilingi bilioni 207 za Samia zaweka rekodi. Ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Tusiache DP World ina fursa nyingi, askofu afunguka. Tusiache DP World ina fursa nyingi, asema ni ya serikali ni njema kabisa. Katika ukurasa wa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Shirika la Posta Tanzania lazalisha shilingi bilioni 33.7 ndani ya mwaka mmoja, huku mgomo daradara wa mwoa wa kigogo wa LATRA Arusha. Katika ukurasa wa 7 ndiko ambako taarifa hii Imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Tanzania Leo linaandika wakulima uzeni korosho ambazo zimeweza kubanguriwa, serikali itapata na kuweza kuwapa vitendea kazi. Ni habari ambayo imeweza kuandikwa katika ukurasa 7, habari ambayo imeweza kutolewa na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika ukurasa 7, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mifuko 72 ya mikopo nchini yatengeneza ajira 17,603,271 katika ukurasa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikukumbusha wewe ambaye ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kuweza kusupport chombo hiki cha habari kupiga hatua kwa kuweza kubonyeza neno jekundu ambalo limeweza kuandikwa subscribe na lipo chini ya video hii, na ukisha bonyeza hilo neno jekundu ambalo limeweza kuandikwa subscribe, bonyeza na alama ya kengele moja kwa moja, utaweza kujihakikisha kwamba umekuwa mtu wa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii kuweza kupata taarifa, habari na burudani mbalimbali ambazo zinaendelea na zinawekwa katika channel hii. Jina langu naitwa Martin Sanga, wengi hupenda kuniita Baba Paroko, sauti ya hekima, sauti ya busara. Mpaka kufikia hapa sina la ziada, nikutakia usikivu mwema, lakini pia nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asante na kwaheri.
Subscribe to my channel. And also press this bell icon.